Wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia.
Ni siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ndani ya taifa hili la Tanzania, ambapo imeanza tarehe 25 ya mwezi wa 11 na kutamatika tarehe 10 ya mwezi wa 12, ambapo sasa zoezi hili linafanyika sehemu mbalimbali na wataalam kutoka halmashauri ya wilaya Mkuranga, idara mbalimbali, idara ya elimu, lakini pia idara ya utamaduni, idara ya ustawi wa jamii, idara ya maendeleo ya jamii, lakini pia kitengo cha dawati la jinsia kutoka halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Wanaongea na wanafunzi mbalimbali, lakini pia wanaongea na wazazi. Lengo kubwa ni kuzuia mporomoko wa maadili ndani ya taifa letu la Tanzania, lakini pia kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo wanafanyiwa vijana wetu, lakini pia watoto wetu ambao wapo ndani ya taifa hili la Tanzania. Twende tukawasikilize wataalamu wetu ni kitu gani hasa wameongea na wanafunzi hao, lakini pia na wazazi wao.
Haya mambo ambayo wanajifunza mpaka tunaongea nao, tunakuja huku tunaongea nao watoto, si kuhusu ngono, ukatili, ni mambo ambayo makubwa ambao hata wao wenyewe walistahili kwanza wasiyazingatie, lakini inabidi tuongee kwa sababu jamii sasa hivi ndio ishaenda huko. Ina maana wewe mtu sasa hivi mtu mzima, babu ana miaka 80, anakuja kukutembelea wewe binti yake, ni mkwe wewe, lakini naye anambaka mjukuu. Sasa yule mzee baada akae atubu dhambi zake na uzee wake, anaenda tena kutafuta dhambi mpya. Umeona? Kwa hiyo unakuta yani jamii imechanganyikiwa sasa hivi. Hakuna mzee, hakuna kijana, hakuna mtoto. Kwa hiyo tujikite tu kwenye mila na desturi zetu, tuheshimiane, tuheshimu mtoto, tumheshimu mtu mzima, tuheshimiane sisi wenyewe, na yale mambo yetu kama wazazi ambao tunayafanya, basi watoto wasifanyaje? Wasiwe wanayaona, kwa sababu watoto wengi wanaiga. Tunawauliza, umeona kwa nani? Nimeona kwa mjomba. Umeona kwa nani? Nimemuona mama na baba.
Kwenye kuwalinda watoto, tunavyosema hizi changamoto za ukatili kwa watoto, wanapitia sehemu tofauti tofauti. Anakuwa shule muda mwingi kuna walimu, lakini anakuwa nyumbani kuna wazazi. Katikati ya shule na nyumbani kuna nani hapa? Kuna jamii. Tusiseme hamna mtu. Maana tunasema hamna mtu kwamba kila mtu yeye ahusiki sasa. Anamwangalia yule aliyekuwa nyumbani na mwalimu anamwangalia aliyekuwa shuleni. Akiwa katikati tumesema hakuna mtu. Sio kweli. Mtu yupo na watu wenyewe ndio sisi, jamii ambayo inatuzunguka. Kwa sababu anapopita hapo kwenda kule kuna nyumba ya mzee Asumani, ya mzee Juma, ya mzee Shabani mpaka anafika nyumbani kwao. Si ndio maana yake? Kwa hiyo kuna watu, watu ndio sisi, ndio jamii. Kwa hiyo kuna walimu, kuna jamii na kuna wazazi ambao mtoto anatokea nyumbani. Kwa sababu sio watoto wote wanasoma, si wengine hawasomi. Yule analindwa na nani tukisema hamna mtu? Kwa hiyo kila mzazi au kila mlezi au kila mwanajamii ana jukumu la kumlinda mtoto. Na endapo kunatokea na tatizo lolote, anatakiwa atoe taarifa. Haijalishi kwamba huyo mtoto ni wa kwake ama sio wa kwake. Sawa jamani, tusiache tu yakaendelea kutokea tukasema kwani mimi wa kwangu huyo hanihusu. Hapana. Akifanyiwa yule, akikubuhu akiwa mwalimu, anakuja kumfanyia wa kwako. Si wanacheza michezo yote pamoja, ni watoto. Huwezi kumkataza usicheze na huyu.
Nasisitiza kwa sababu gani? Watoto wanaokuja pale wengi sana, ukiletewa ukiambiwa unaishi na nani? Na ba mkubwa. Unaishi na nani? Na shangazi. Shangazi yako anafanya shughuli gani? Anatokaga asubuhi anaenda huko, akirudi anakagua daftari. Wewe muda mwingi unakuwa unashinda na nani? Tunashinda wenyewe tu nyumbani labda na wadogo zangu, au unashinda tu mwenyewe nyumbani na akina kaka. Ule muda wote anaokuwa yeye, unajua mtoto yuko salama kiasi gani? Usalama wa mtoto unaanza kwetu sisi wazazi, kwa walimu na jamii iliyoko pale. Mpaka ikija kwetu sisi dawati, unakuta mambo yanakuwa yameshaharibika sana. Yaani yameharibika mpaka unavyompokea yule mtoto, wewe unatamani hata kulia. Mtoto unakuta licha ya kuharibika nyuma, amevunjwa mpaka sehemu zake, kama ni mtoto wa kiume, amevunjwa mpaka sehemu za maumbile yake ya kiume. Kiasi kwamba hata akisha balehe hawezi tena kuzalisha. Tunakuwa tumeunda kizazi gani? Mambo mengine kama haya, jamii yetu tunayoishi nayo, weza mzazi anakuwa hajui, lakini baadhi ya wazazi mnakuwa mnaona kwamba mtoto wa fulani yule kule anaharibikiwa, lakini tunashindwa kusema, tunashindwa kumtolea taarifa kwa sababu mnasema mtoto si wa fulani yule, mimi sio wa kwangu. Hapana, mtoto ni wa kwetu wote. Jamii iliyoko pale tunatakiwa tuwaangalie wale watoto. Watoto wanatuhitaji sana sisi wazazi tuweze kuwasaidia waweze kufikisha malengo yao.
Bila sisi hawa watoto hawawezi kufika popote. Lakini ni kwa namna gani tuungane? Walimu saa nyingine wanakuwa wanagundua baadhi ya matatizo ya watoto, wanaadhibu. Nyinyi huku wazazi mkitoka hapo ni moto unaenda kuwaka nyumbani. Mwanangu leo kapigwa. Mwalimu gani kampiga? Unaenda unamfuata mwalimu. Walimu wamerudi nyuma kwa 90% kwa kuweza kuwaadhibu watoto wenu na kuwaweka kwenye maadili. Kwa sababu nyinyi wazazi hamshirikiani na walimu. Nyinyi mnataka yale mnayoyataka nyinyi ndio wafanye walimu. Haiwezekani.
Kwa mfano mimi labda nijikite zaidi kwa watoto kwa sababu nafanya kazi zaidi na watoto. Kwa mfano mimi ni mjumbe wa kamati ya shule, ni mhudumu wa afya, ni mtoa msaada wa kisheria, lakini ni mhamasishaji wa masuala mazima ya nini? Ya watoto. Katika maeneo ambayo mimi ambayo tunapita, kama alivyosema dawati, watu wa dawati hapo polisi, tunakumbana na matatizo haya tunayakuta mengi. Lakini kinachotusikitisha, inapofika hatua sasa tunapeleka shauri lile polisi au nataka liende mahakamani, wavurugaji wakubwa wa ushahidi ni jamii yenyewe. Utakuta binti kapewa ni mjamzito, ameshapeleka, ameenda, taarifa imeshaenda polisi. Akifika polisi, siku ya kwanza atatoa maelezo vizuri. Siku ya pili huku nyumbani baba wa binti au mama pamoja na familia ya binti, familia ya yule ya mhalifu ilishakaa pamoja. Ikishakaa pamoja inamfundisha huyu mtoto. Akifika kule, badala ya kueleza hii mimba kapewa na fulani, anasema nilipata ngomani. Alikupa mimba ni nani simjui kwa sababu tulikutana ngomani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu polisi nao kutekeleza majukumu yao. Ndio pale wanasema polisi wamefanyaje? Wamekula rushwa. Lakini sio rushwa, kumbe uvurugaji tumeuanza sisi kule. Na inakwenda inakwenda, baada ile kesi ikapita tu miaka 10 si mingapi, wale watu wanarudisha mahusiano, wanapeana tena watoto. Umeona tatizo ambalo tunaendelea kufanyaje? Kulikuza. Kwa hiyo kama wanavyosema, huyu hawezi kuacha kutia mimba kwa sababu pale si mmemalizana, ataenda kutia mimba katika eneo lingine. Sasa hii ni hatari zaidi kwenye jamii yetu.
Upigaji, labda mtu unampiga mwenza wako, mfano mwanamume anampiga mke wake, labda inaweza kusababisha akamuumiza bila matatizo. Lakini kwa sasa vyombo vya kisheria vipo, labda kama imekuja kutokea changamoto katika jamii, nyumba haielewani au mahusiano hayaendi sawa, basi sisi tunashauri ni vema kwenda kwenye vyombo vya kisheria, kwa mfano watu ngazi ya kijamii, mfano kwa maafisa watendaji au kwa maafisa ustawi au mwenye mabaraza haya ya suluhisho, ili kuweza kusuluhisha kulikoni hata kuanza kutumia nguvu. Kama hivi tunaposema, itajulikana unamkatili yule mtu au unamfanyia ukatili wa kijinsia, inaweza kapelekea matatizo makubwa katika jamii. Mwisho mnafikishana kwenye kifungo na watoto watashindwa kupata haki zao za msingi.
Babu, mjomba, mganga, nani, kataa kumwamini. Kimwamini tu ameshakuharibia mtoto. Swala lingine napenda kuzungumzia jamani, ukatili mwingine ni wa kuwanyima wanafunzi hawa chakula. Watoto hawa anapokuwa nyumbani, wengine wanawanyima chakula nyumbani tu, hawapiki. Na mbaya zaidi, hata sisi tumeanza mpango wa chakula shuleni, hatutoi, hatuchangii. Huo ni ukatili tunawafanyia watoto wetu. Anapokula wewe ukileta 500 au 1000 na huyu akaleta na huyu akaleta, zimekuwa elfu ngapi? 5,000. Tukununua chakula cha 5,000 ni kingi, lakini tuna hiari huyu mtoto kumpa shilingi 200 aende ale kachori, aende ale ice cream, hata tunampa hata 1000, lakini tukiichanga pamoja wakapata chakula kwa pamoja, hatutaki. Ila buku 1000 hiyo tunampa mtoto akale huko vya mitaani, lakini vya kupika hapa shuleni hakuna. Na wasisitiza wazazi wenzangu, tuwachangie watoto wetu chakula shuleni.
Wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia.
Mimi ni Ahmed Saidi kutoka Mkuranga DC.